Mambo yanayofanya thamani yako ishuke na udharaulike. Namba 6 na 9 ni muhimu zaidi kuvizingatia. Please usisahau kusubscribe channel yetu kama mara kwa kwanza na kutufollow pia. Kaka na dada yangu, ngoja kaka yako nikujuze. Heshima haitafutwi kwa kuomba au kulia. Inajengwa kwa jinsi unavyojibeba. Ukiona watu wanakuchukulia poa mtaani au ofisini, huenda unajihujumu mwenyewe kwa kufanya mambo haya 8. Namba 1, kuropoka maisha yako. Ukimwaga kila siri, shida au mipango yako kwa kila mtu, unajivua upweke wako wa kuwapa watu silaha ya kukushambulia mbeleni. Sasa kama mtu hajui lolote kukuhusu, anakudharau vipi yani? Namba 2, kuwa mwema kupitiliza. Unapojaribu kumfurahisha kila mtu, unajiondolea utu wako. Watu wema kupitiliza mara nyingi huchukuliwa kama fursa rahisi ya kutumiwa na kutupwa. Watu wanakuwa wanakuona wewe kama ngazi yao ya kupandia. Namba 3, kuvumilia dharau. Ukicheka na dharau ndogo ndogo leo, utalizwa na dharau kubwa kesho. Mtu akikuvunjia heshima mara moja na ukakaa kimya, umempa ruhusa ya kuendelea kufanya hivyo. Kataa dharau zote. Mara nyingi huanza kama matani ya kipumbavu. Mtu asikwambie ujinga halafu anadai alikuwa anakutania. Namba 4, kujieleza sana. Huhitaji kutoa hotuba au sababu 100 kueleza kwa nini umekataa kufanya jambo fulani. Hapana ni neno ama ni jibu kamili linalojitosheleza na linaloonyesha msimamo. Namba 5, kutoweka mipaka. Usipoweka mstari mwekundu wa jinsi watu wanavyotakiwa kuishi na kuongea na wewe, kila mtu ataingia na viatu vichafu kwenye maisha yako. Namba 6, kuitikia ndiyo kila wakati. Unapokubali kila jambo hata kama linakuumiza kisa tu unajisikia vibaya kukataa, uzito wa thamani yako unapotea kabisa. Jifunze kusema hapana. Namba 7, uoga wa kuwa peke yako. Ukiwa tayari kuvumilia kampuni mbaya au watu wasio na faida kisa tu unaogopa upweke, watu hao watakunyanyasa kwa sababu wanajua huwezi kuondoka, na mwisho watakuongoza kufanya ujinga wanaoufanya. Namba 8, kutafuta kukubalika. Unapoishi ili uonekane mzuri machoni mwa wengine, unapokuwa mtumwa wao. Thamani yako inatokana na wewe mwenyewe, sio kwa makofi au maoni ya watu. Namba 9, epuka kutongoza hovyo. Kama kuna kitu kinashusha thamani yako ni kutongoza tongoza hovyo. Hakuna kiumbe alibarikiwa dharau kama mwanamke unapotongoza. Tongoza kila mwanamke unayekutana naye, unajiweka katika mazingira ya kudharauliwa na wanaojua dharau. Na mwanamke pia, sio kila mtu anayekutongoza, unajihisi tu unashusha thamani yako, na dharau za wanaume unazijua baada ya kuona chupi yako. Mwisho, kaa chini na ujitathmini. Ukianza kujiheshimu, kuweka mipaka na kulinda amani yako kwanza, mtaani hawatakuwa na chaguo lingine zaidi ya kukunyoshea mikono kwa heshima. Badilisha fikra, badilisha maisha. Umakiniunahitajika.